Wakati migogoro ya ardhi ikionekana kuota mizizi katika maeneo mbalimbali nchini, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli amesema iwapo atapata ridhaa ya kuingia Ikulu, migogoro ya ardhi iliyopo nchini itageuka historia kwa kutatua migogoro hiyo. Mgogoro wa ardhi uliopo Ruaha ukijumuisha wananchi wa vijiji 21 atautafutia ufumbuzi kwa kutumia sheria zinazosimamia ardhi hapa nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Abdallah Tilata.
John Pombe Magufuli viatu vya mtangulizi wake Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akiruka akionyesha utimamu wa mwili kabla ya kuwahutubia wananchi wa Makambako na kushangiliwa kwa nguvu na wananchi. Dr. Magufuli fanya Tanzania kuwa mpya kwa kurejesha imani kwa Watanzania kutokana na utumishi wake uliotukuka. Amesema amechoshwa na migogoro ya TANAPA na wananchi wa vijiji 21.
Nataka niwaahidi ndugu zangu wa Chimala, kupitia sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 99, sheria ya vijiji 9, sheria ya matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 inampa mamlaka rais kufanya yoyote ya hati yoyote. Na ndiyo maana nimepita hapa na waomba kura, munipe kura zile heka 1800 rudisha kwa wananchi wa hapa Chimala.
Suala jingine la ardhi Magufuli analitolea tamko.
Nitakapochaguliwa tarehe 25 mwezi wa 10, hili swala la tatizo la Ruaha na vijiji 21 ndiyo mwisho wake. Na ninawaagiza watu wa TANAPA, mimi si ni waziri, walioko huko wasiwasumbue watu walioko huko, na atakayemsumbua raia yoyote aliyeko kwenye vijiji hivyo 21 ajue nikiingia madarakani kesho yake hana kazi.
Mwanasiasa mkongwe, waziri mkuu wa zamani na makamu mwenyekiti mstaafu wa CCM John Samuel Malecela na mkuu wa msafara Alhaji Abdallah Bulembo wanazungumzia umuhimu wa Dr. Magufuli kuwa rais wa awamu ya tano.
Ningeomba tumpe kwa wingi ili hawa wahasimu wetu tuwaweke chini. CCM oye! Hivi
Kwa hiyo sisi tumemleta Magufuli, ni mwadilifu, ni muungwana, mtu wa watu, hana makando kando, hana mapungufu. Amekuwa waziri miaka 20, amekuwa waziri wa ujenzi miaka 15. Ukimwona hapa utaona ana haki ya kutumwa kuwatumikia Watanzania. Magufuli oye!
Dr. Magufuli na ujumbe wake wanakata mbuga kwa kutumia usafiri wa magari kusaka ridhaa kwa wananchi kuingia madarakani baada ya kupigiwa kura Oktoba 25 mwaka huu. Star TV itaonyesha mkutano wa Dr. Magufuli moja kwa moja Jumatatu hii mjini Iringa.